Tuna sababu ya kusema baba ni mwema, ametusaidia, ametusaidia. Lakini kama msaada wetu utaishia tu kwenye hivi vitu alivyokuwa anavitaka Gehazi, maana yake tutakuwa tujamuelewa baba. Kusudi la Elisha kutembea na Gehazi ili ile roho yake atakapoondoka ibaki kwa Gehazi.
Naam. Ndio.
Lakini matokeo yake Gehazi yeye ana ajenda na hela tu, ana ajenda na hela tu, ana ajenda na hela.
Naam. Naam.
Vivyo hivyo na sisi tunaweza tukawa tu kwa hivyo, sisi tukawa tu ni watu wa mikate, tuna ajenda na hela. Baba akajitabisha kwa mengi, ni kweli ametusaidia kwa namna nyingi, hata tumaarifa utu twakupatapata utu tu fedha tukawepo, lakini baba kusudi lake alikuwa hilo, kusudi lake ilikuwa ni kwamba tuipate ile sehemu ya roho yake, tupate ile sehemu ya uzuri wake.
Naam. Ndio.
Sasa unakuja kuangalia, tunaweza tukajikuta tunakuwa kina Gehazi. Kwa hiyo mimi nikasema tu kwamba hapana, kusudi la baba alikuwa hilo.
Ndio.
Kusudi la mzee wetu mpaka anafungwa, hata kama alikuwa anatupa fedha, hata kama alikuwa anatupa mitaji, hata kama ukifuatia shuhuda za baba anasema wengine alikuwa anatolea mahali, wengine alikuwa anafanyeje, namna tu ile nyingi, wengine alikuwa anawapa tu akili na maarifa ya kutafuta fedha, na wengine tumepata maarifa kweli kwa kipande fulani, hata tu fedha, tu hela hela utu kidogo tunajua jinsi ya kutumanage, lakini kweli ndo kusudi la baba, ndo kusudi la mchungaji Mbarikiwa kwamba yani tuweze kuwa tu na vihela hivi. Unakuja kugundua hapana. Ndio maana pale anamuuliza, je, huu ni wakati kweli wa kupokea fedha? Muda mwingine tu tunaangalia sana nyakati tulizonazo kwamba hizi nyakati hapana, itakiwa tupambane sana kwenye namna ya kimungu. Usio tu ni wakati kwamba sisi muda wote tunaona ni wakati wa kupata fedha. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba na nimejifunza kwa hilo na ninamshukuru tu Mungu pia, hata kwa mimi pia ninayezungumza maneno haya yananipa pia kufikiria na kutafakari kwamba hapana, isiwe tu kwamba labda mimi nimekusudia kupata hivi vitu, lakini pia tuangalie kwamba kusudi la Mungu au kusudi la baba yetu alikuwa hivi. Kwa hiyo na mimi napiga mbio sana sana nikijaribu kufikia ile hatima au kusudi la kiongozi wangu wa kiroho. Amen. Mungu awabariki sana, japokuwa nimerukaruka sana kulingana na Mungu awabariki sana. Amen. Mbia, nipe zile mali alizokuwa amekuomba bwana wangu, kwa sababu sasa hivi Mungu amemruhusu kuvichukua. Nilitaka kuzungumza kitu kimoja pale kwamba tunaona Elisha alipoingia kwenye wokovu, yeye alikuwa hana ajenda na vitu vya mwili kama tulivyoweza kusoma jana kwamba yeye alikuwa hana ajenda, alikuwa hana ajenda kabisa, alikuwa hana ajenda na vitu vya mwili.
Ndio. Naam. Ndio.
Ndio maana yeye alipoingia kwenye wokovu aliacha jozi 12 za ng'ombe akamfuata Eliya, na kwa sababu alijua alichokifuata, matokeo yake alikuja kuipokea ile roho ya Eliya.
Naam.
Maana yake Elisha akachukua ule upako, ile nguvu, ile neema iliyokuwa juu ya Eliya.
Naam.
Lakini tunakuja kukutana na mtumishi wake yeye, licha ya kuona matendo ambayo Elisha ameyatenda, kwa sababu Gehazi ni mtu ambaye tunasoma hata kwenye Biblia, hata walipokuja kukamatwa alifunguliwa macho yake akaona lile jeshi. Badala atake ule uwezo uliokuwa juu ya Elisha, badala autake ule uwezo uliokuwa juu ya Elisha, yeye anakuja, kumbe yeye ana ajenda ya kutafuta tu vitu vya mwili. Ndio maana matokeo yake sasa anaenda kuchukua vitu ambavyo Elisha alivikataa.
Naam.
Tunaona anamfuata Naamani. Hebu naomba tu baba malizia, endelea kusoma tu hapo 20 na kushuka huko chini. Hadi 27 mwisho hapo.
20 anasema, lakini Gehazi mtumishi wa Elisha mtu wa Mungu akasema, tazama, bwana wangu amemwachilia huyo Naamani Mshami asivipokee mwake vile vitu alivyovileta.
Amina.
Kama Bwana aishivyo, mimi nitamfuata mbio nipokee kitu kwake. Basi Gehazi akamfuata Naamani, naye Naamani alipoona mtu apigaye mbio anakuja nyuma yake, alishuka garini amlaki, akasema, je, ni
Sauti imekata
hapo unanisikia?
na kusikia baba.
Amen. Inaendelea.
Ndio.
Mstari wa 22 akasema, amani, Bwana wangu amenituma.
Aendelee kusoma, mtu akahama hapo wakati anaendelea kusema.
Amina.
Mstari wa 23 anasema, Basi akawaandalia chakula tele, nao walipokwisha kula na kunywa, akawaacha akaenda zao kwa bwana wao. Na vikosi vya Shamu havikuja tena katika nchi ya Israeli. Sinasoma pia. Bwana wangu amenituma kusema, tazama sasa hivi wamenijia kutoka milimani mwa Efraimu vijana wawili wa wana wa manabii, uwape na kuomba talanta ya fedha na mavazi mawili. Naamani akasema, radhi ukatwae talanta mbili. Akamshurutisha, akafunga talanta mbili za fedha ndani ya mifuko miwili na mavazi mawili, akawatwika watumishi wake wawili, nao wakachukua mbele yake. Naye alipofika kilimani, alitoa mikononi mwao akaviweka nyumbani, akawaacha wale watu akaondoka nao wakaenda zao. Lakini yeye akaingia akasimama mbele ya bwana wake. Elisha akamwambia, watoka wapi Gehazi? Akanena, mtumwa wako hakuenda mahali. Akamwambia, je, moyo wangu haukuenda na wewe hapo alipogeuka yule mtu katika gari ili akulaki? Je, huu ndio wakati wa kupokea fedha na kupokea mavazi na mashamba na mizeituni na mizabibu na kondoo na ng'ombe na watumwa?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Basi tunaona kabisa hapo mtumishi wa Mungu Elisha anamuuliza Gehazi kwamba unatoka wapi?
Ndio.
Kumbe Gehazi yeye kwenye ajenda yake alikuwa na ajenda ya mikate tu.
Naam.
Yaani pamoja na kwamba ameona miujiza mingi aliyoitenda Elisha, ameona ishara nyingi, ameona kabisa kwamba huyu ni mtu wa Mungu, lakini cha ajabu badala kwamba autafute ule upako, aitafute ile nguvu, aitafute ile neema iliyokuwa juu ya kiongozi wake, yeye anataka tu fedha.
Naam. Naam.
Sasa hiyo ni hatari sana kwa kanisa.
Naam.
Tunaweza tukawa tunasema kwamba baba ni kiongozi, yani baba tunamwelewa sana, baba tunampenda sana. Yani tusijaribu kutafuta ile namna alionayo baba, tusijaribu kutafuta ile namna alionayo baba, bali tutafute tu kale ka uzuri ambako tunakaona ambako kanatusogeza kwenye vitu vya mwili. Tunamshukuru tu baba, tunashukuru kwa hili, tunashukuru tu kwenye upande wa mali.
Naam.
Kwenye upande wa mali, lakini ile neema au ile nguvu iliyokuwa juu ya baba tusiipate na tusiitafute.
Naam.
Kwa sababu gani? Tunaweza tukawa kina Gehazi. Gehazi yeye alichoona cha maana ni zile fedha, lakini ile neema yote, kwa sababu kama Eliya aliweza kumwachia nguvu ya Mungu au roho yake, aliweza kumwachia roho yake Elisha, vivyo hivyo Gehazi alikuwa na nafasi ya kuchukua roho yake Elisha. Sasa cha ajabu hajachukua roho yake, isipokuwa anaenda. Ukiendelea kusoma huko, kwa sababu ya dakika, ukiendelea kusoma kule mwishoni, Biblia inasema kwamba Gehazi alikuja kupewa ule ukoma uliokuwa kwa Naamani.
Ndio.
Maana yake ni kwamba badala ya kuvuna vitu vya roho akavuna uharibifu.
Naam.
Kwa hiyo vivyo hivyo na sisi tukifuata sana vitu vya mwili hivi au vitu vya mwili vikiwa na nguvu, ndipo tukaona kwamba tuna sababu ya kumshukuru Baba.
Naam. Amen, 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 amen. Yeye alikuja, alianzisha njia, na katika njia aliyoianzisha akataka sisi tutakaofuata tupite katika njia hiyo. Na msingi wa mafundisho na mwongozo wa kikosi kazi cha Injili ni mafundisho yaliyo katika Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati wote utakapokuwa unasikia linazungumziwa kusudi la kikosi kazi cha Injili, wewe unachotakiwa kufahamu ni kwamba Yesu alikuja kwa ajili ya Injili. Na kupewa jina kikosi kazi cha Injili ni kweli ni kwamba limekuwemo kusudi ndani ya aliyeanzisha baada ya kuona Injili yenyewe haipo, Injili yenyewe haihubiriwi. Kile ambacho Mungu alikuwa ametarajia kitokee ama kiwepo duniani ndicho ambacho hakionekani, ila wanaohubiri huko mtaani wapo. Sasa kuanzisha kikosi kazi cha Injili, kusudi lake ni ile Injili yenyewe iliyokuwa imekusudiwa na Yesu ndiyo ihubiriwe. Kwa hiyo mwongozo mkuu wa mafundisho yetu na kusudi tunalotakiwa kuwa nalo ni Biblia. Bwana Yesu apewe sifa.